Kisofa, hicho kibuyu umekipata wapi? Mimi sinakuuliza umekipata wapi? Unajua mimi kwa kibuyu kishanifanya mimi mawenge. Yaani hapa nilipo nakuambia nimechanganyikiwa tena nimevurugwa hatari. Iko kibuyu nimeambiwa yani kitanifanya chizi, niwe pilot, niwe nini? Yaani ninavyohangaika, yaani ninapokuambia nimetoka kwa Maimuna hivi sasa hivi na chumvi. Na chumvi nimemwacha nyumbani kwa Adija. Mdogo wangu nimempeleka kule, mwambia kaa, kutokana na mavazi ulovaa. Uweze tukatembea hivi na mjomba wako ameshakuona. Sijui umenielewa? Alafu anakuona na kibuyu kizembe zembe tunakuaje?
Mbona unanichanganya hapo? Ha? Yaani mbona kama sielewelewi? Yaani unataka kusema chumvi nyingi yupo kwa mdogo wako Hadija?
Yupo kwa Hadija. Haki ya Mungu mimi yani sikufichi na sikuongopea, yupo kwa Hadija. Na hivi sasa unavyoona na nimechanganyikiwa, nipo maruku yani sielewi. Sielewi kama napaa naenda angani nafanyaje, yani sielewi hata kidogo yani.
Mama kweli au unataka kunichanganya tuje kuchanganyana mbele? Yupo kweli kwa Hadija?
Yaani haki ya Mungu na mtume sikuongopei, yuko kwa Hadija.
Unasema kweli?
Siwezi kukuongopea bwana.
Mama twende.
Niambie kiko wapi sasa kibuyu?
Hata mwenyewe nachanganyikiwa kabisa kwa sababu nilikifukia hapa na nilikifukia vizuri kabisa, haki ya Mungu, nilikifukia vizuri mimi.
Sasa umetoka kiko wapi sasa, mbona hakionekani?
Nashindwa kuelewa mimi, nilikiweka hapa nikakifukia. Mungu wangu, Mungu. Mungu kibuyu.
Msaada jamani, msaada! Jamani msaada, jamani nisaidieni! Asante Mungu. Jamani naomba mnisaidie. Nisaidie jamani mwanamke mwenzenu. Alochukua kibuyu chenu namjua.
Famous, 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 famous.
Yani kama mbwai sasa hivi na iwe mbwai. Haiwezekani mimi aniache hapa. Ningeliwa na simba hapa. Nyoka angekuja hapa angenigonga chama tako ningefunga wapi? Alochukua kibuyu chenu ni bwana wangu. Bwana wangu Kisofa ndo kachukua kibuyu chenu. Na kachukua iko kibuyu kampelekea rafiki yake Chumvi Nyingi. Chumvi Nyingi huko mjini huko. Alitokewa na bibi yake. Bibi yake akamwambia aje huko kijijini afate sanda na kibuyu. Kwa hiyo alipofika huku sanda kaipata. Lakini kibuyu ndo akakikosa. Haya tena leo kama Mungu, sijui wewe, sijui wewe, kacha kibuyu pale, Kisofa kakiona kaondoka nacho. Sasa basi nisaidieni, nifungueni kamba.
Jamani, nimeishiwa pawa kabisa yani. Hivi mimi mzee Jagali Jagali na mzee Mageto nitamwambia nini mimi? Hivi akija kujua kibuyu kimepotea mikononi mwangu, nitafanya nini?
Lakini mimi nadhani hilo halina shida, kwa sababu kibuyu kishajulikana kachukua Kisofa. Hapo mimi nadhani ukimpata Kisofa au Chumvi Nyingi, mchezo ushakuisha hiyo. Yaani hapo unakata, weka, funua, mnapata kibuyu chenu.
We Sister P, ushabadilika.
Ah, we koma we, mbwa ni mjinga we. Nani Sister P?
Chumvi unanichanganya bwana na male mago yako bwana.
Wewe. Umekipata wapi kwa kibuyu?
Hiki bwana juu kwa juu niliko kuna mtu namwazibu, nikaona nitakuhadisiaga mjini kwa mjini. Umeona, nikamwona Maimuna anachimba chimba na kifukia.
Wewe kete kwanza.
Ha? Ha?
Kete kibuyu. Usikitie nuksi tena utazuka umekipata ikaanza kupotea kwenye mikono yako uchelewi. Na mama nao umepata wapi?
Nitajua cha kufanya.
We dada nyinyi. Ah, jamani msinifanyie hivyo jamani. Maneno yote niliwaambia mnataka mniache hapa. Ah, jamani njoni nifungue.
Haya, niambie imekuwaje yani ukafungwa polini kama hapa na mpenzi wako unayempenda, eh? Pete na kidole, penzi lenu paja. Haya, vipi kwa polini? Wakati huku polini kuna midudu, kuna minyoka, kuna minini.
We acha tu dada yangu. Mdomo kamdomo akando kameniponza. Unajua mimi mpenzi wangu kuna maneno aliniambia. Si unajua tena maneno yetu asili ya kimapenzi. Sasa mimi nikaona Ya nini si haba, kwa nini nisiende kumwambia rafiki yangu? Kwa nini nikaenda kumwambia rafiki yangu? Sasa nilivyomwambia rafiki yangu, yule rafiki yangu naye akili hana hata kaba. Kaenda kumwambia mpenzi wangu. Na ndio kio kilichonikuta hapa mpaka sasa hivi kaamua kunifungia. Lakini hata kama maneno gani mabaya nimeongea mpaka hajaniacha huku polini, mimi ningifa. Nisaidie tu dada yangu. Lakini kwa nini iko kibuyu mnatafuta cha nini?
Wanataka tukupe tena kuhusu habari za kibuyu ili uende kuzisambaza kwa mtaani. Wewe subiri tu nikusaidie msaada wako kukufungua hapa basi.
Si semi na wewe, niambie tu iko kibuyu cha nini?
We, ishia hapo.
Asante dada.
Haya, kwa hiyo.
Twende nikajue iko kibuyu.
Ukanikuta njiani tu ukashobokea dundu mama. Oh, wewe kisofa nikaona tuunge tu umo umo.
Sasa sanda zangu ziko wapi?
Sanda zako.
Najichanganya. Sio sanda zangu, sanda za marehemu bibi zile ambazo mzishikaye kwenye mfuko ziko wapi?
Acha kujichanganya sasa mwanangu. Nitatembea nazo ndugu yangu zile pale kama mafuta au kama kitu cha biashara. Nimeziacha nyumbani.
Ah, sasa sikiliza, kama ziko nyumbani muda ndio huu, kwa sababu nimeambiwa mimi kabla akiza kuingia nataka niondoke nacho mjini. Mama, kuanzia leo wewe hutabakwa tena, kwa sababu kitu ambacho kinasababisha kubakwa ni hiki hapa. Wewe unaona ukubwa wake? Mwisho wa siku sasa hiki kitu kikipiga moto hiki, wewe ubakwi na mwanamume wa aina yoyote, sawa? Haya mwanangu, juu kwa juu tuondoke mwanangu.
Twende mama.
Sawa mama.
Mama nenda. Twende kwa sanda.
Nani? Famous, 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 famous. Akwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji famous, tumaarufu, famous, mtafutaji famous, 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 mtafutaji famous, tumaarufu.
Balaa bure.
Da, yani kweli hapa mimi si staajabu ya Musa, mimi na staajabu ya mfupa. Kuona unatengeneza mpaka kifungo. Mwanangu jua bado naona umesimama dedede dedede 4G.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yule mzee alijiona amepata, kaweza, kaniweza sana. Lakini hajaweza. Mimi ndo mganga jua bado. Aliniweka hii. Alijua sitakaa vizuri. Nimekaa vizuri sasa, nimerudi kwa vingine. Nimerudi kwa mara nyingine tena. Kwa kile alichonifanyia, nimekuja kumchumia hii dawa. Nataka nikamuonyeshe moto. Ajue kwamba mimi ndo mganga jua bado. Ninayaweza kila kona.
Mimi naungana na wewe katika hilo, lakini sasa katika mpango wetu unajua tuliishia katikati, kulikuwa kuna after shot kama mbili kama tatu hivi. Sasa tunamalizia vipi lile jambo? Unajua mi bado nina shauku, bado na kipwemo, ujue mjomba, cha kutaka mimi kuwa maarufu, alafu unaona ilishakuwa hizi ndaba wena.
Kwanza ile sanda ipo.
Sanda peupeu ishaibiwa.
Sawa. Akijaribika kitu. Yule dada yako uliyombaka inabidi ukamuue na damu yake ukaniwekee kwenye kitambaa cheupe, kisha uniletee kilingeni kwangu.
Yaani wewe mimi nimekufuata na kukwambia maneno kama mwanamke mwenzangu. Haya, uliwashwa nini kutoka hapa kwenda kumfuata bwanangu kumwambia yale maneno? Mimi nimekufuata, nimekwambia maneno kama mwanamke mwenzangu kukuhurumia. Lakini wewe umeazoea yale maneno, umeenda kumwambia bwanangu ili iweje? Yaani umesababisha mimi leo nimefungiwa polini. Nimepigwa, umeniona mashavu yalivyokuwa mekundu? Umeyaona? Yaani angalia vizuri, nimepigwa mimi, alafu sio kupigwa tu. Kisofa kaniacha mimi polini na kule kuna wanyama. Ningekufa mimi. Ningekufa leo sababu ungekuwa wewe. Mbwa mkubwa umekosa hili. Ili umelikosa mtoto wa kike.
Hebu ngoja kwanza. Yaani ulioyaongea na maana sana, ila kilichokosekana ni hiyo spidi uliokuja nayo. Yaani ukitaka spidi hapa nitakufungulia mpaka 120, si unanielewa?
Hey.
Kolomeo nalo. Kama wewe ulishinda kukaza mimi ningekazaje? Ulishinda kukaza ukaniambia. Na mimi nimeweza kupambana kwa sababu yule ni mpenzi wangu na yule najua ndo rafiki yake. Ushanielewa? Ni shemeji yangu. Kwa nini simfuate kumuuliza? Nilikuwa namuulizia mpenzi wangu sio mpenzi wako. Sijui unanielewa? Kama kukaza wote sio wakazaji.
Kwenye hilo hapana. Kweli mimi nina roho ngumu. Niliweza kumtap screen dadangu. Nilienda kufukua kaburi la mama yangu. Leo nikamuue dada yangu. Da, ise. Yaani kama shule mimi nimeshindwa kusoma, acha useme mwanafunzi jeuri. Mjomba, nimeshindwa.
Inatakiwa usiogope. Wewe ni mwanaume. Kaza. Si umenielewa? Kaza. Wewe ni mwanaume. Mbona umefanya mengi sana? Alafu ni matukio makubwa makubwa. Hata mwenyewe sikutegemea, lakini umeyafanya. Nitakushinda hili jambo dogo. Na kukubali. Na kuaminia. Fanya. Jambo dogo tu. Umekula ng'ombe mzima na shida kumalizia mkia.
Haina ubishi. Mimi nishafanya vitu kibao. Yaani nilienda kumbaka dada yangu. Bora ningeenda kupiga hata master acceleration, lakini sikutaka kupiga master acceleration, nikambaka dada yangu kwa sababu ya roho ngumu. Nimeikubali hiyo, nimekubali kuoa hiyo baridi, naenda kumkinda na kila kitu.
Usiogope, tulia.
Balabule na wewe mwenzako, nakwambia mkifanya hicho mnachotaka kukifanya, basi ardhi hii itakuwa ndo halali yenu na nyinyi lazima mtakufa.
Hey, esi ungenijia taratibu. Nikuje taratibu kwa lipi? Kwa wewe mageni unanifanyia wewe? Je, mageni hapo unanifanya mpaka mimi nikuje taratibu? Yaani baba sikuji taratibu. Yaani hapa nakuja juu kama moto wa kifuu. Unanielewa? Yaani mimi sizi karogwa tena. Huu moto yani umeuwasha na hapa uzimiki. Wewe unaniambiaje bwana?
Sasa kama wewe moto wa kifuu, mimi nakwambia petroli iliyotiwa kibiriti. Leo hapa zitalika.
Wewe mtaalamu. Tena wewe
Unanijua vizuri mimi wewe. Unanichoma.
Oa, kausha. Oa, kausha wewe kama hivyo. Oa, kausha wewe muumize na. Oa, kausha tulia wewe muumize nani wewe? Wewe mshamba ni.
Nakwambiaje ungeniacha kidogo tu ningemuua huyu.
Oa, sikia hapo wenyewe dakika za mwisho kama mnagombania mwanaume si mimi hapa dakika za mwisho handsome boy nini wenyewe muone. Kama wewe mtoto cheusi, kama unavyojua yani tukiwa mimi na wewe tunakuja kuzaa zebra hapo wenyewe yani fresh yani mtoto mweupe mtoto mweusi hapo wenyewe ukuta hata mali asili anaweza katuelewa tukapewa hifadhi.
Yaani mimi nikajua umekuja kutugombelezea, kumbe ndo kwanza umekuja kuongea upumbavu. Nani akutake wewe? Kwa uzuri gani? Midevu chacha kama blasha cha chandu na hiyo minywele yako la sifeki we. Ha? Eti oh, mzuri penseli inachongwa na inaisha itakuwa wewe binadamu. Kwenda huko.
Alafu kaka sikiliza. Sisi hatugombee wanaume. Umenielewa vizuri eh? Mimi bwanangu kuna maneno aliniambia. Hayo maneno yalikuwa ya siri yetu. Lakini mimi kwa sababu shoga yangu nikaamua tu acha nimwambie kwa sababu nikamuonea huruma, lakini huyu mshenzi kama nini? Ili kolomelo kalikosa huyu. Uje umbwa nalo ili kolomeo. Au wewe unamtaka bwanangu? Umpagana ule mfupi eh? Wewe mrefu yeye mfupi mwendani. Yaani nakwambiaje wewe nimekumind. Yaani ungeniacha au ningemkunguta mbwa huyu.
Famous, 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 famous.
Wewe usitutishe wewe. Wewe unamtisha kijana wangu. Unamtishia nini? Wewe una nini? Wewe ni kivuli tu na utabaki kuwa kivuli. Kama una uwezo wa kufanya chochote, fanya. Nifanyie mimi hapa. Kama una uwezo hapo, una uwezo wa kunifanyia chochote, fanya. Hana uwezo wa kunifanyia chochote kile. Huyu ni kivuli tu. Na swala nililokuambia ukamuue dada yako, na kazia hilo, fanya. Si umenielewa? Asikutishe huyu.
Balabule, nakuomba mwanangu, usifanye hivyo unachotaka kukifanya hivyo. Usimuue dada yako, lile ndio jicho langu lililobaki. Nampenda sana Nifa jamani. Nakuomba Balabule, msimuue. Usimuue dada yako, nakuomba Balabule. Mimi nitafanya kile unachotaka.
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja, unajua bi mkubwa. Wewe sio kusema labda hujui kama mimi kijana wako hujui natamani niwe maarufu ujue.
Natamani niwe kama ule mtoto anaitwa Chino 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 nani sijui Chino wanamani yule pale yule. Alafu wewe baba yako unakaa na mkoba nini unamtaka kumlisisha mtoto mdogo. Mtoto mdogo hawezi kubeba mkoba kama ule pale. Unataka atembe hivi. Atembe hivi bi mkubwa awe na kibiongo, si ndio? Hiyo haiwezekani. Cha kufanya bora namna gani hebu nigee huo mkoba alafu baridi na kila kitu.
Sasa nakwambiaje? Nipe wiki, kila kitu kitakuwa sawa. Na hicho unachokitaka hicho basi utakipata balaa bure. Utakipata mwanangu. Nipe wiki moja tu.
Yani hiyo hapo hiyo sasa, yani nimechukua maji nimetia kwenye tenga ambao tenga lenyewe chini liko wazi, yani unaongopea bi mkubwa, au sio bwana? Kwa jinsi unavyompenda mjukuu wako, mimi na hakika kabisa kwamba hapa hakuna zaidi ya kunipanga. Sasa hiyo hapo wiki mimi naona nijao. Kama inashindikana, niambie mganga wangu, nimchukue mganga twende tukamkamate sasa na piga na bisu yake. Wa mimi nalomba haya bi mkubwa, tazama sura yenyewe hapo. Zombi so zombi, vampire so vampire.
Basi basi mwanangu, balaa bure. Basi mwanangu. Kama wiki moja nyingi hiyo, basi siku mbili tu. Nipe siku mbili tu mwanangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Na hicho unachokitaka hicho utakipata.
Tumwache. Yes, amesema kwamba tumpe siku mbili. Basi atakuwa ameturahisishia sana kazi yetu. Na jambo la dada yako hatutamuua.
Mimi nimekuelewa vizuri, nimekuelewa vizuri mtaalamu. Na mwenyewe inabidi bi mkubwa asilimisha kabla sijamsilimisha labda maisha na hizo siku mbili ujue ziwe siku mbili kweli bi mkubwa. Sio unakuja kuongea siku mbili afu dakika mwisho inakuwa mbombo ngafu, unajua siku vipi. Ukileta mbombo ngafu uje inakuwa mbone saa mimi na wewe unanijua unajua.
Siku mbili tu balaa bure mwanangu. Hicho unachokitaka hicho utakipata. Na huo maarufu unaotaka utaupata mwanangu.
Usijali, jambo litaisha. Mimi ndo mganga wa bado, nitalisimamia mwanzo mwisho. Nimekuja kwa mara nyingine tena. Sio, umenielewa kijana wangu?
Nimekusoma mtaalamu. Kwa hiyo kuniambia mpaka nikisikia kipenga kwamba tayari ile naweza mimi nikawa maarufu na kila kitu. Baluni.
Eti sijui una mtego wa kisafa, ni mtego wa kisafa kwa kipi?
Oe, sikia wewe kausha. Oe.
Ni mtego wa kisafa kwa mimi mwenyewe nina chumvi yangu.
Oe kausha babu. Oe wewe.
Chumvi yangu kama unavyomuona.
Oe kausha wewe.
Mbona yule mnyamazishi? Mbona yule mnyamazishi unyamazisha mimi? Mbona unyamazisha mimi tu? Mbona yule mnyamazishi?
Cheki wewe usimangala, cheki mweusi kama ukoko ulongua, afu unakuja kuleta dakika za mwisho unaleta peleche peleche. Bwange mwacha kukande. Na uso wako kama lami mshamba.
Eti nitakuacha ukandwe. Ukandwe utakuwa mimi. Wewe niangalie vizuri, unaangalia kwa uoga. Mimi sio kukandwa, mimi mkandaji. Muone kwanza. Na uweusi ndio ulikuwa umefika hapo unataka kugombelezea, unaanza kunitaka umenitamani. Hilo nimelikataa ndio maana naongea ongea.
Nakwambiaje ugomvi hujaisha kichenchede, ugomvi hujaisha. Wewe unajua ugomvi mtu mfupi? He, huyu kachokoza moto huyu. Alafu mimi mzoni na njugu njugu, na njugu yugu masikioni na njugu njugu ya tako. Ugomvi wangu hauishi nakwambia. Yaani hii ama zako ama zangu. Mshenzi wewe.
Sema nini? Hapa wenyewe nimekuta mnagombana ugomvi mkubwa sana. Huu umbea gani ambao mpaka mnafanya elimu na kunjana? Je, umbea ajira kina Sudi Brown nini wanaingiza hela, wewe vipi?
Yo. Una taibu we mwanaume, kaza. Unataka kujua umbea kike wa kazi gani? Rafiki yangu mimi najua midevu hiyo kabla shasha chandu, wazee wenye ndevu wanakaza. Shauri yako utalefti. Hey, hey, jiendekeze. Unaona jiendekeza kutaka umbea.
Poa. Shabi proper kajeba stopa. Ilinga kwa mguu mbali kwa baskeli hatari. Chuma cha pua nge ngelengetenge. Mshamba wewe. Ata left bwana wake na yeye hapo dakika za mwisho yenyewe ndio amesambaziana umbea. Mimi nije ni left ili iwe. Yaani nimekutaka tu anigusie ndo ni left. Kitobo.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji.
Maimuna, nisubiri hapa.
Habari yako mzee Jagali Jagali?
Sina haja ya habari yako. Mzee Mageto nakutafuta juu ya kibuyu ulichokichukua. Niambie kiko wapi nimpelekee Mageto.
Kibuyu? Kibuyu gani?
Wewe usijifanye kama hauna akili, wewe una akili timamu. Kibuyu ambacho umekichukua, Mzee Mageto ameangalia kwenye darubini yake ya kiuchawi. Kibuyu umechukua wewe, unataka kwenda kumpelekea nani sijui ikatiwe moto. Maimuna, hivi unatumia akili? Kikitiwa moto kile kibuyu, sisi tuna kazi gani? Nipatie hicho kibuyu niondoke nacho.
Darubini? Darubini gani unaweza kuniona mimi kwamba nimechukua kibuyu? Mimi sijachukua kibuyu na siwezi kwenda kwa mzee Mageto.
Kata kwa mtumwa Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani. Kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi?
Famous, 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 famous.
Tumaarufu mtafutaji we, tumaarufu baba mtafutaji famous kwe famous mtafutaji we, tumaarufu we kwe mwana.